Naitwa Leila and this is Break. And do you know where I'm at leo? Leo niko katika Miss Ilala. I am so excited. Niko hapa Lamada and I'm gonna have a chance kuongea na watu tofauti tofauti. But before I get there, look at how I look leo. This is all Nala Glams from head, face, body to feet. So props to Nala Glams. Shout out to you, girl. Thank you for making me pretty tonight. And I feel so damn good. Kati ya wanja, lipstick, finger polish, yeah, nail polish. Kitu gani ambacho huwezi kabisa kutoka nyumbani bila kupaka?
Lipstick.
Why?
Because I like lipstick. Unajua hata even if you are dark and everything is dark, but you have to put something somewhere. So at least unaweza kutokea watu wanakuona. Yeah.
And what is your daily beauty routine? Kuna watu wanasema labda mimi naenda gym, mwingine anasema yeye anapaka facials, mwingine I sleep well, I eat well. What's your beauty routine?
Gym. I like gym. Yeah, and maybe facial is not every day. Yeah.
Tukishasikia mtu anafanya kazi serikalini, tukimuimagine moja kwa moja huyu mtu anakuwa serious, alafu anakuwa, yeah, really, really anakuwa serious, alafu anakuwa dressed in something like black and white. That's
Am I serious?
well, you look very pretty and happy.
I'm not serious.
Kwa hiyo I'm sure kuna watu wengine kule they feel like they have the same picture as I had.
Yeah, they should, because we are not always serious. We are serious when maybe we are doing something which looks serious. So I cannot come here, miss, and then I look serious. No, I can't. Yeah, no, I can't.
Tangia uchukue Miss Ilala, ni vitu gani ambavyo umegenerate ambavyo vimekuongezea, yani this taji imekuongezea wewe?
Vitu vingi sana, yaani vitu vingi tu niseme.
Mimi ndio owner sasa hivi na mratibu wa mashindano ya Miss Tanzania na franchise wa Miss World, yes.
Tushazoea zamani tunaanza kwa Dar es Salaam kunakuwa kunaanza vitongoji, alafu this year it's different, imekuwa kama tunapita wilaya tu. Don't you think like hii imekuwa kama inabania wanawake wengine, Miss Tanzania watakuwa wachache?
No. Mimi nadhani inaongeza ubora. Sijui kama naweza kutumia neno hilo kwa sababu vitongoji mi nadhani vina prolong, vinafanya ule the process inakuwa ndefu sana, na kuna warembo wengine pengine wana vigezo lakini anaona hawezi, siwezi kutaja kitongoji chochote, kwa mfano labda Tabata, anaona kwa sababu anakuwa amepewa lile taji. Kwa hiyo anaona sasa mimi nikawe Miss fulani hivyo. Kwa hiyo unakuta wengi wanakuwa reluctant, wakati ni process tu ya kuwa Miss Tanzania. So nimerudisha enzi zetu sisi ilikuwa tunafanya wilaya, lakini kitu ambacho tumebadilisha ni kwamba sasa hivi wilaya zimeongezeka hapa Dar es Salaam, ziko 5. Kwa hiyo zile wilaya zinasimama kama mikoa na kanda yao ni Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kama ambavyo mikoa mingine inafanya. Mikoa mingine yote inapitia mikoa yao, alafu inaenda kwenye kanda, ndio warembo wale cream inakuja kwenye mashindano ya Miss Tanzania.
Vitu ambavyo tutajudge leo tutamalizia, maana tumeanza prejudgment jana. Tunaangalia urembo, figure, the way you carry yourself, unaongea nini, maana tunatafuta mabalozi, mtu ambaye anaweza akajielezea vizuri.
Nani ni role model wako na kwa nini?
Asante kwa swali zuri. Habari za usiku. Swali langu ni swali namba 4. Ningependa kujibu kama ifuatavyo. Nina role model wengi sana, lakini role model wangu wa leo ni mama yangu mzazi. I love you, Mom. I love you so much.
But what they should really think is that it's not just winning and being Miss Ilala or Miss Tanzania. They should look into a bigger picture. They should be able to help the community, and they should be also to help the other girls who are still coming up, and they should be able to inspire other girls and see that, being a Miss Ilala, Miss Tanzania, Miss World, whatever it's going to be, It is something as a leader. And a leader has to inspire the others, has to lead, and has to coach.
Okay, so what is your expectation tonight? Do you have like a favorite?
No, I don't. No, I don't. All the girls out there, they're all wonderful. So I think one of them will be coming out as the first runner-up, and the others are still winners. So we will be working with them in the community. We'll be working with them at various places where we have in Ilala, especially in tourism, agriculture. We do have agriculture actually in Ilala as well. And places like health, places like education. So we will see actually what we'll be doing, and we think we'll be working with them for the whole year.
So what I'm hearing is that this is not just a competition, it's a learning process and a gaining process.
It is. It is because actually they're here. They have been staying together for almost a week. They should learn how to live with each other. They should learn how to see that, you see, this is not the way we live at home. If I have a different habit, then actually you should go on with it and say, okay, that's fine. Karibuni sana wilaya Ilala. Wilaya Ilala tumeona mwaka huu tufanye tofauti. Miss Ilala iwe tofauti na labda tushinde tutoe Miss Tanzania. Naomba tuwapigie makofi.
Naomba nimtangaze first runner up 2018 ni Husna Jamal namba 8. Naomba nimtangaze third runner up 2018 Miss Ilala ni namba 14 Margaret Gedi. Yeah. Sasa naenda kumtangaza ndiye Miss Ilala 2018. Nitamtangaza mshindi, kwa hiyo automatically first runner up atajulikana baada ya kumjua mshindi wa Miss Ilala 2018 ni nani. Miss Ilala 2018 ni Miss Ilala 2018 ni Linda Samson.
Makofi mengi sana kwake.
Asante sana. Mimi sina maneno mengi, tumeshamaliza. Kazi yangu ni kutoa tu zawadi. Zawadi ya kwanza kama tulivyoahidi ni kiwanja kiko Buyuni Ilala, na kuna hati hapa. Sasa hati hatukujaandika jina kwa sababu tulikuwa tunasubiri mshindi atoke. Kwa hiyo sasa hii hati tutakupa, alafu utakuja manispaa ili sasa details zote ziandikwe katika hii hati. Naomba nikukabidhi.
Makofi mengi tafadhali kwa zawadi kubwa kabisa na ya kudumu isiyohamishika,
Okay, mshindi wa pili sasa, kama tulivyoahidi tumekupatia bodaboda. Sasa naomba nikukabidhi funguo na kadi. Mshindi wa tatu. Aha, okay, yes. Asante sana. Upo hapo kwa ajili ya okay. Mshindi wa tatu anapewa certificate of award ya kwenda kwenye full scholarship kwenye Manjano Beauty Academy. Hongera sana. Hongera sana.
na itakuwa kozi ya miezi 6.
How are you feeling? Wewe ulikuwa Miss Ubungo kwanza, yeah? Na sasa hivi umeshinda na Miss Ilala, umekuwa first runner up. Wajisikiaje?
Najisikia vizuri. Ni juhudi zangu mpaka hapa nilipofika. Naamini nitakapoendelea nitaenda kujifunza zaidi na kuendelea zaidi ili niweze kufikia malengo ambayo ninayahitaji.
How about zawadi yako? Are you happy about it?
I'm okay. I think nitampa mtu aendelee kufanyia kazi niweze kupokea hela 'cause I can't drive it.
Mimi ningekuwa wewe ningejifunza nikawa naendesha mwenyewe.
Siwezi. Labda ingekuwa gari, pikipiki sitaweza kuendesha.
So, what's next after leo?
Tunajiandaa kwa ajili ya Miss Dar es Salaam, then watakaopita wataenda kushiriki Miss Tanzania.
Hatimaye baada ya shindano ambalo lilikuwa gumu sana, claiming the judges, tumempata mshindi wetu. Mambo vipi?
Poa.
Kwa ambaye hakufahamu leo, naomba umwambie wewe ni nani.
Mimi kwa majina naitwa Linda Samson, ni Miss Ilala mwaka 2018.
How was the competition? Tough?
The competition was too tough. Nafikiri wewe mwenyewe umeona warembo wote walikuwa ni wazuri na walikuwa wamejipanga, lakini mimi kuwa na nafasi hii ni Mungu tu. Siwezi nikasema sana kwa sababu kila mmoja alikuwa amejipanga. Sio kwamba mimi nimefanya vizuri sana kuliko wengine au vipi, lakini ni nafasi tu ambayo Mungu alikuwa ameniwekea.
Unahisi wewe ndio mrembo kuliko wote?
Kila mmoja na urembo wake. Kila mmoja
Lakini umeshinda wewe.
ya nimeshinda mimi.
Vigezo
Nafikiri judges wao walikuwa wanajua ni nini hasa walichokuwa nakitafuta na wamekiona kwangu, kwa hiyo nashukuru kwa hilo.
hawajakupendelea.
Hapana upendeleo, yani uongozi wa sasa hivi Basila kiukweli mimi nampenda. Yani ni haki inatendeka.
Katika wewe umeshinda, umepewa
Kiwanja changu kama nilivyoambiwa kiko maeneo ya Kinondoni. Hivyo naomba tu Mungu anipatie, aniwezeshe kifedha ili niweze kujenga at least niwe na nyumba.
and unalipi kuambia wengine labda ambao hawajaweza kushinda? Unajua mshindi mwisho wa siku ni mmoja, japokuwa tunasemaga wote ni washindi, lakini mwisho wa siku mshindi ni mmoja.
Mimi ningependa tu kuambia kwamba wasikate tamaa. Wao pia ni washindi. Ule uthubutu wao tu kufika mahali hapa ni ushindi tosha. Wapo wengi wamekaa nyumbani wamejifungia, lakini wao kufika hapa tayari ni ushindi. Kwa hiyo wasikate tamaa, mimi nimechaguliwa tu kama mwakilishi wao.